Kwa sababu
Casual na
Moyo
hata pia nilipoenda pia kwa Chris vile vile, kusema uongo dhambi, sikwenda kimapenzi.
Smart Papo Lalila.
Sasa mimi si mwanamke nakula na shiba.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa simpendi mwanaume.
Ndio.
Kwa nika just yule nikijisikia kumbe mwenzangu wewe alikuja akakolea.
bado anaingia. Ha.
Mhm.
Kiukweli ukweli. Kweli.
Mambo nampa mazuri.
Mm.
Kweli mimi nika nipo na Chris hivyo hivyo.
Fire. Fundi.
Kusema uongo dhambi mwisho ndio vile namsumbua sumbua, sina msimamo.
Mm.
Na anamsumbua sumbua yani.
Lakini bado anavumilia.
Mpaka mwisho sahau kwa siku niliongea kauli hata mimi mwenyewe nilikuja ikaniuma baada ya wakati kwa mume wangu.
Sasa kwanza samani.
Bila samahani.
Wakati upo na Chris ni unaanza ni upo na Chris tuchukulie.
Ndio.
Wakati na Kinde pia ulikuwa naye kwa pamoja.
Hamna. Kile kama niliachana naye.
Ushachana naye hapo. Ilikuwa ni muda gani hapo imechukua?
Yaani kuachana naye? Mimi Kinde nimeachana naye tuseme nimekaa miezi minne ndio nikakutana na Chris, kwa sababu mimi nilikaa mwezi mmoja lakini sina mawasiliano baada ya kutoa ile mimba. Kwa hiyo niliposafiri nikakaa miezi mitatu.
Mm.
Kwa hiyo nikiplus na ule mmoja tunapata minne. Ya, sina.
Wameenda daa kwa kujisafisha safisha nini?
Nalienda nyumbani tunajua tena nilifuata
Twende.
Mm.
mamangu basi ndio Chris ndio anamsumbua sumbua, mwisho akaniuliza swali, hivyo mwanamke, kwa nini unanifanyia hivi na usitaki kwamba ulinifuata mimi mwenyewe? Nikamwambia mimi sikufuata kimapenzi, labda nakupenda, nilikutamani tu.
Ina maana watu wanasema kwamba wanawake hawafuati wanaume, lakini wewe ulifanya hiyo.
Ya, kwa sababu
Ulimtamkia mwenyewe bana Chris hivi.
sikumtamkia kwa mdogo labda nakupenda, ila huyu si mwanaume, ni nampigia simu, Chris naomba nikufuate
Ishara.
Unamregezea sauti.
kwako. Bwana mimi nipo kazini, bwana niache. Naambia hamna. Yaani just naomba
Basi kama hivi. Basi Chris.
hamna. Sasa nikanaomba tutoke, Chris naomba tutoke, akawa hataki. Mwanzo akaneka mgumu, si hata mtu akiwa kwamba ile.
Hapa nakutia moyoni na ukitafakari ule upole wake.
Ila kusema uongo zambi, mimi mtu wa kike nilijiamini nikasema hamna, mimi ni mwanamke.
Mm.
Nitaingia tu katika 18 zangu.
We.
18.
18 jamaa kaingia. Twende.
Ni kweli akaingia katika 18 zangu Chris, basi. Lakini sasa nikaja nikahisi kwamba vile nilivyokusudia mimi si anavyotaka yeye.
Mm.
Kumbe mwenzangu ndo akaingia kweli
Lazima.
Kweli.
mazima.
Mm.
Basi kile tunapurukushana hivyo hivyo. Bwana mimi nika kivipi akani hanielewi. Sasa ninachokitaka nishakipata kwake.
Unahisi kipi ambacho kilimfanya kwa Chris asazame asandame?
Kwako.
Unahisi hasa?
Akawa yani?
Kwa sababu nikwambia kitu, acha niseme ukweli.
Eh.
Mimi mwanzoni maisha yote mtu akiamua kulipa kisasi walipa kwa komoa. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana kuwa mtundu katika sekta zangu.
Mm.
Chris.
Pra, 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 pra.
Mambo ya utundu unayo wewe unayesikiliza redio au unayapata ukiwa na baby mama.
Utundu. Utundu.
Utundu huo.
Mambo ni utundu.
Mimi nimecheza ngoma kimakonde.
Mambo ni utundu.
Kumbe jamangu huyu.
Ni Makonde mwenzako huyu. Ni
Makonde huyu.
Mimi nimecheza ngoma kimakonde.
Makonde kabisa.
Twende Smart.
Mambo ni utundu. Mm.
Hivi hao wanasikiliza redio jamani wanapata utundu?
Wanajua utundu, wanaujua mtoto kimakonde.
Kwa shemeji zetu.
Ngoma za tin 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 cha kiti kiti cha tiki cha.
Kuna ngoma zile za Ichibaba za Mauno. Za Ichibaba za Mauno.
Alafu kuna bagaja bagaja chaga chaga brakanja humo.
Vita. Chris, Chris,
Mm.
Naam.
inabidi wewe ulikuwa hauhangaiki kwenye kulisakata bumbu ikipigwa ngoma pale.
Hasa anahangaikaje?
Haya, tunaendelea na story baba.
Twenzetu tu.
Ndiye.
Gemu sikio likaanza mpaka mjifaa kwa Kinde.
Mm.
Nilikuwa niko sisi huyu bwana, mimi nilikosana naye kama siku mbili hivi nyuma, tukutoka hatuna kauli nzuri.
Aha, ukarudi kwa Kinde.
Basi mimi nimekunywa, tukakutana CCM.
Tulia sasa, mbona haraka wewe?
Bwana sikio ni mtu anapiga pale CCM ni siku ya Jumapili.
Nani huyo?
Mm.
Huyu bwana.
Aha, anapiga.
Kwanza Kinde alinipigia simu, Tuma uko wapi? Nikamwambia mimi niko zangu nyumbani nasuka, ila nataka kuna CCM. Akamwambia basi mimi pia nitakuwa niko pale. Nikamwambia okay poa. Kweli mimi nikatoka zangu hadi nyumbani bila hata kumwambia. Hadi CCM kufika nikamkuta tayari ndio wameshamaliza. Baada ya kumkuta huyu mwandani naona mimi nikanamkimbia. Kutoka nje nikamkuta Kinde. Oya vipi? Nikamwambia ndani namkimbia Chris. Amna basi bwana nenda kwa tuonane. Pombe kwanza nimeshalewa niko tungi.
Usikii chochote.
Mm.
Nikamwambia basi okay poa.
Du.
Na kuta kishanitibua.
Mm.
Nikamwambia basi sawa poa bwana, kwa hiyo mimi naenda nyumbani. Nikamwambia okay poa. Mimi nitakufuata.
Siku hiyo hiyo.
Siku ya Jumapili hiyo. Kusema kwanza sikuwa na nia mimi kwenda kwa Kinde kwa siku ile. Kwa sababu Kinde nimeshamwekea miadi ya uongo siku nyingi sana kwamba nitakuja, afu mimi hatimaye sipiti.
Mm. Ndiyo. Uende.
Uende.
Wewe usinzingue, nikamwambia hamna leo sikuzingui kweli.
Basi tumekaa ndani kunywa kunywa, huyu bwana sasa alichonikera akawa amekaa na madada fulani hivi, mimi siwafahamu kwa
Mhm.
Kawivu.
kweli.
Mm.
Hata kama mtu yani ulikuwa labda ndio ile huko naye kivile, lakini wakati uko naye nafsi ikavaa kama kunichonota hivi. Unajua mimi ninapokuwa na hasira mara nyingi napenda kutumia pombe kweli. Nikawa nakunywa pombe zile za hasira.
Unatumia.
Nakunywa pombe kwa hasira.
Haya.
Basi huyo bwana akatena mwisho kama tena anaona mtu kama kishalewa.
Mm.
Akatena ile kuniacha pale anashindwa.
Mhm.
Akanivuta nje, tuondoke. Nikamwambia hapa siondoke. Tuondoke siondoke. Tuondoke siondoke. Mimi najua ukishamwona kile nitakuondoka na kile. Nikamwambia hapa siendi kokote siondoke. Acha nicheze muziki. Huyu bwana akaja akateleza.
Mhm.
Mimi najua sijui unipendi, sijui unitaki, unampenda wewe Kinde, mimi nafahamu, lakini Tuma unaniumiza mbele ya rafiki yangu. Sasa kaanza kulalamika. Tuma mimi nifeni mpaka mimi kama nakupenda, akafika mpaka sija kuvunja chupa.
Mm.
Tuma yani hajalewa.
Mambo hayo.
Yani mpaka mwisho akawa anaongea hadi mwisho, yani mimi ndo nishala sisikii chochote.
Hataki kuelewa.
Huyu Chris huyu itakuwa ya J huyo.
Akaniambia kwamba yani wewe Tuma sawa, ila mimi najua mwanake mshaniumiza sana. Sasa anavyoongea kumbe hajui kama mimi tayari mwenyewe mimi niko pale nalipiza kisasi kwa wanaume.
Yaani wewe upo tu. Mm.
Basi bwana Chris akaambia kwamba mimi najua kwa sababu mwanamke aya mume wangu ndo wakati huo
Sasa bwana Chris vipi umuite mme wangu?
Ah, yani hilo ni picha.
sawa.
Lina hapo tunadisa picha.
Picha.
Hapo natoa picha
Eh.
Kwa picha.
Yaani kama aje anakumbuka.
lakini sasa hivi sio
J.
Mm.
Chris tena, sasa hivi mume wangu Saidi.
Sasa hivi AJ, AJ.
Mm.
Basi akaambia mimi mwanamke ambaye alikuwa yeye kuniumiza sijui kuna mwanamke akamtaja sijui Hadija sijui nani. Sasa pale ndo akamsha mashetani yangu.
Mm.
Pombe ndo pombe, nikaambia wewe unataja mwanamke wako Hadija, sasa nikamwambia rudi kwa Hadija na mimi narudi kwa Kinde.
Mm.
Toka nje chukua pikipiki kama mchezo wa Kinde ulikuwa.
Yeah! Umeona ile ilivyokuwa design.
Adui macho nani hapo? Adui macho itakuwa adui macho nani?
Adu Kinde, yeah.
Kinde. Huyu hapa J.
Aje, yeah.
Twende.
Basi tukatoka zetu pale, yani mpaka nikafika mwanzo kwa Kinde kuliko huyo.
Mm.
Kwanza mimi kabla kufika nikampigia simu Kinde, Kinde fungua mlango mimi nakuja. Kweli Kinde fika akakuta mlango tayari uko wazi.
Akafungua.
Kuingia ndani nilimlipa shilingi 10,000.
Yule jamaa ulimlipa shilingi ngapi dereva yule? Akukimbize.
Yeah.
Eh, najua hizo.
Basi kufika huyo bwana sikumwona bwege wala sikumwona mjinga, na ndo kumbe hakujua kwamba kile ambacho kilichomtetea yeye, kwa sababu kwa mwanaume mwingine tu angeamua tu kuondoka, ila yeye alipigania mapenzi yake, aliongea vitu yani mpaka mwisho kusema uongo dhambi, na Mungu ananishuhudia na usiku huu.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Hata kile yani hata nilala kwa Kinde, lakini nilala yani kama mfungwa na nguo zangu. Akinishika naambia hapana, niache.
Kinde alinunua
Anataka sebene.
La amini Mungu na mtume sikula.
sasa ngoja, zile chips ulikula?
Kwa sababu nikamwambia vipi?
Zile chips.
Kweli nilimwomba Kinde, Kinde usifungue mlango sababu mimi Chris atanipiga. Sasa nilijua kwa hasira zake na nilivyomfanyia kule.
Mm.
Pale mimi ungefungua mlango Chris asingeniacha lazima, kwa sababu alikuwa na hasira za kutosha. Kwa kweli, kwa sababu mimi vile kumbe nikamwambia Kinde bana samahani hivi na hivi, mimi siwezi kuishi na Chris hivi na hivi.
Dharau, yani dharau ulizomuonyesha.
Kumbe akafanyaje? Anarekodi kwa kutaka kiki mjini.
Huyo Kinde
Mm.
Kinde.
Kinde huyo.
ana rekodi. Yule jamaa yuko vizuri.
Kumbe unajua kwamba kiki zinaweza zikakuharibia wakati wowote na pia zikakushusha sifa.
Yule jamaa sifa.
Wakongo sifa ni yani Wakongo Mkongo nadhani kwamba sifa kama sio zisingeumbwa.
Wa nani? Sifa tabia yao.
Yani sifa wameumbwa wao tu. Sio tunaiga
Wakongo hao.
Dunia hii.
tu, lakini sifa mwenyewe kaumbwa Mkongo.
Wakongo. Maana Kinde.
Na wenziwe.
Kinde sana.
Sema ndo
Gazidi.
kazi too much.
Mm.
Basi yule bwana akawa na rekodi asubuhi kwa kutaka sifa, akaambia Tuma naomba nisindikize shamba. Nikamwambia sawa twende.
Kinde huyo.
Kufika kule shamba kumbe tupige picha. Akana post picha katika magrupu nini na tati mbovu mbovu. Basi hasa hapa tulio kufika. Nafika zangu nyumbani nikamkuta mamangu kakasirika sana zaidi ya sana, na si kawaida yake. Kwa hiyo kaamua kuwa yani kunikashifu hivi. Yeye kamaraba kaona ni kiki, ila mimi kanikashifu. Kweli nikampigia simu Kinde. Kinde, kwa nini uliamua kutuma hizi voice? Sio maana yake mimi nimeamua kutuma hivi kwa sababu Chris alijitapa sana, sijui hivi na hivi, sijui hivi na akajilabu akajimaliza. Kama alivyojimaliza katika nini voice.
Kajimaliza. Yeah.
Kweli da mimi nikatoka hapo kwa kweli usiku wake nilikuwa na Medi na Yoram. Nikaenda pale kwa Yoram, nikaongea ongea naye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa bahati nikatokezea titivu fulani na rafiki zangu, akaja huyu.
Yeah.
Alipokuja akanichukua hadi kwangu, sababu mimi nimekodi fuoni, naishi mwenyewe, ila ya kwa hani ndo nyumbani.
Mm. Ndio.
Kwanza maneno ambayo aliongea Chris pale kwa Yoram, aliongea maneno mazito sana.
Nimeyapata.
Yaani mpaka mwisho yani nilihisi kabisa yani moyo wangu unashuka, unapiga. Yaani moyo unapiga mapigo ya spidi. Kufika nyumbani itabidi mimi tu niwe mkweli. Nikamwambia Chris, mume wangu, bwana wangu, alikuwa bado hajua mume wangu. Chris ana siku 3 hajala.
Niliongea naye hapa, kaambia alikuwa mkunywa juisi tu eh.
Juisi tu. Ah, ndo ule huyo eh?
Ndio huyu ndugu yetu kanywa juisi, si unaona alivyokuja kakonda.
Ah, mjomba unakuja juisi kama goldi. Kama goldi.
Kwa hiyo nikajikuta kwamba mimi hadi nashinda.
No, pole pole, usilie. Yaani mambo haya ni mambo, ni mitihani ya maisha.
Sasa
Usilie Tuma. Tuma, sasa tunaanza kubembeleza watu humu ndani. Tuma usilie.
Okay, basi Chris ndo akaniambia Tuma utaniua hivi na hivi, mimi nakupenda kweli.
Wewe tuhadisie tu.
Itabidi mimi ndo mwanaume wangu wa mwanzo kufunguka. Nikamwambia Chris, ni mzee nachukia sana wanaume. Kwa sababu ya kumchukia mimi mwanaume, kikweli mimi nilibakwa.
Aya. Da.
do
Tatizo kubwa. Pole.
shida.
Smart, mimi nilikuwa naomba kwanza hebu mtulize.
Basi nani basi usilie.
Ta.
Da.
Shida.
Tizo sana. Pole nani? Embu shika. Pole pole mama. Mamake pole.
Ndio nikaweka kisasi kwa wanaume wote kwamba nitalipiza kisasi kwa wanaume wote na nitawachukia na nitamani hata kuwaua mmoja baada ya mwingine, ila niliona kwamba nitaishia jela.
Basi pole.
Kwa hiyo nikaamua tu kuwafanya hivyo kwamba nao tu waumie, ila nilihisi kwamba nimefikia mwisho.
Mazingira gani ambayo yalikukuta, yani huo mkasa ulikukuta ukiwa katika mazingira gani?
Mimi nililelewa na mama tofauti,
Mama Kambo.
hamna, sio mama kambo. Nililelewa Dar Ilala. Katika hiyo nyumba kulikuwa kuna mpangaji alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa ni mkubwa tu kuliko mimi, lakini nilikuwa tayari nimeshakuwa mwali, nimeshakuwa mkubwa kimiaka 16 kitu kama hicho. Nyumbani mlikuwa hamna mtu na aliniomba
Alikuhitaji kimapenzi,
hamna. Mwanzo alikuwa ananitongoza, lakini nilikuwa naogopa kwa sababu pale mimi nilikuwa nalelewa.
afu mdogo.
Alafu alikuwa ni mpangaji tu, akapanga pale na baba yake. Siku hiyo mama yangu mimi alikuwa ameondoka ameenda katika mambo ya wanawake, sijui mambo ya vikoba, sijui mambo yao watu wenyewe wanajua. Akaniambia anaumwa na kichwa, anaomba dawa. Kweli mimi ndani mlikuwa hamna, lakini nikamwambia kwa sababu nyumba kama ya tatu kulikuwa kuna kifamasi fulani hivi.
Ndio.
Nikamwambia basi ngoja mimi nifanyeje, nende nikakununulie dukani. Akaniambia sawa, sio mbaya. Mimi nashinda cha kuelezea.
Pole sana.
Sikia mke wangu, sikiliza.
Da.
Unajua kabisa kwamba ni mtu ambaye sipendi nione machozi yako, kwa hiyo
Da.
Tuma.
Na ndio maana nimeshusha thamani yangu kwa sababu sikukata usichana wangu kwa ridhaa yangu.
Tuma.
basi.
Tuma.
Da.
Tuma.
Ah, Mungu.
Tuma.
Pole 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 Tuma.
Tuma. Hebu tusikilize sisi.
Chris hebu mbembeleze kidogo. Wacha twende tusikilize ngoma moja cause yes.
Ngoja, mimi nilikuwa nataka nimwambie kitu kimoja. Tuma, hebu nisikilize.
Naam. Naam.
Unajua umekuja ndani ya Swaiba, afu umekuja na mtu ambaye muhimu sana kwako.
Yes. Ni mume wako.
Kweli.
Sawa.
Yes, sure.
Kumbuka kiasi gani ambavyo ulikuwa unamtenda, ulikuwa unamdharau, lakini still yeye alikuwa bado anapigania penzi lako kwa sababu alikuwa anakuhitaji kweli.
Ni kweli.
Ili kuweza kujua.
Kweli.
Na najua kwa umefanya vile si kama labda ulikuwa unataka. Ni historia ambayo wewe imekupitia. Sawa.
Ni kweli.
Unajua kwa bado utakuwa unakumbuka, unaumia, unaumia, lakini hebu thamini mpenzi wako au mumeo sasa hivi yupo hapo. Tambua kwa anakupenda, acha kulia. Unajua katika maisha binadamu tunakuwa tunapitia mambo mengi eh?
Yeah, ni kweli.
Chris, hebu uzungumze chochote kwa mkeo ili apate afurahi sasa hivi.
Yeah.
Nakupenda.
Yes.
Sitaki nione machozi yako, sawa?
Eh bana, alikuwa ana huyu ni Tuma, mitihani hiyo. Smart, hebu zungumza na wewe kidogo.
Mitihani. Ya, ni Tuma mitihani ambayo ameweza kupitia cause ametuelezea jinsi gani alivyoweza kupitia.
Inauma sana yani.
Amebaa bana.
Pole sana Tuma.
Tunaweza kusema kwa neno dogo ambalo si kali, ametendewa vitendo ambavyo vya kiunyama.
Ametenda vitendo vya kiunyama kwa sababu yeye amesema ametolewa usichana wake bila mwenye kupenda, na akasema hatawachukia wanawake wote.
Mwanaume.
Wanaume, sorry, wanawake. Da.
Mwanzo mimi nilikuwa nasema kwa alikuwa sijui kama anaject hivi. Story, unajua story kama hujaifahamu ndio nasema muhuni, ndio nasema unajua.
Story ya mwanzo, story. Ehe. Sasa wewe yani tatizo unajua, ndio maana nikwambia ukiwa mbea zaidi kabla hujajua jambo usongee, kwa sababu watu walikuwa wanaongea maneno makali lakini walikuwa hawaelewi.
Umbea. Ni wanisamee.
Wacha wakusamee.
Haya, wanisamee sana.
Wacha tusikitike, kwa sababu neno alofanywa sio dogo, ni kubwa.
Siku zote razi, yani mtu anafikiri kuwa razi inatoka kwa mzee tu, hapana.
Hapana.
Hata kwa mkeo, hata kwa mwanamke ambaye si mkeo.
Sio mkeo ambao ni tatizo, ni tatizo, ni tatizo kubwa, kwa sababu hata ukiangalia mzazi, mwanamke, cha kwanza ni mwanamke ana uwezo wa kukuzaa.
Chozi likitoka lazima utaathirika. Mwanamke ni kiumbe cha thamani sana.
Yeah. Pole sana Tuma kwa tatizo
Pole tu.
Kwa hiyo ndio hivyo nilipomwelezea ukweli Chris, kwa sababu ni hakuna mwanaume hata mmoja ambaye amefahamu ukweli wangu.
lilokukuta. Zaidi ya Chris.
Ilikuwa tu ndio hivyo nawatenda, alafu ndo na kwa sababu nilimweza ukweli wangu, kwa sababu ni mwanaume wa mwanzo ambao kushuhudia chozi lake akinililia mimi. Kwa na mimi yeah.
Wengine wote walikuwa chaka chaka chinja.
Wengine walikuwa tu wanasikitika tu nyumbani kwa sababu nimekula hela za watu nyingi sana. Tumeongo zambi, yani kwa sababu ilifika mpaka stage wanaume kama watatu walinitolea hadi mahari na sikurudisha senti tano. Nikaambia nipeleke kokote mahari sikurudishi na sitaki kuolewa na wewe.
Kwa yani ulikuwa unafanya vile kwa sababu ya maumivu ambayo
Kwa moyo.
Ya ni maumivu tu
Tayari
kumbukumbu.
yani kwa sababu
sheka, yani sheka inaitwa nini ile? Unaweka nini? Unaweka chamo sio donge.
Donge.
Wanasema unaweka ahadi, sijui inaitwa.
ya unaweka ahadi
Unaweka ahadi
Ahadi.
na niliapa kabisa kwamba sitopenda mwanaume, nitatamani tu afu nitaachia tu maumivu afu nisonge mbele na maisha yangu.
yani aliapa unajiapiza.
Unajua hawa wanaume ambao wanafanya vitendo hivyo papo, unajua wanasababisha kwa kuna baadhi kama kina Chris.
Yeah.
Unaona alipata tabu sana kumtafuta huyu ama huyu arizike.
Yes, sure.
Ili aamini kama kweli huyu anampenda. Kuna baadhi ya wanaume wanafanya vitendo vya kiunyama, wanapelekea wanaume wengine ambao wa kweli kutokuaminiwa na wanawake.
Yani hivyo ndio inavyokuwa.
Na kama kilichomtokea Chris. Chris, pole mwanangu. Pole sana.
Pole sana kwa sababu ni janga kubwa, sio janga dogo, kwa sababu ni wachache ambao tulikuwa tunajua tu, tunasikia story.
Da. Tu.
Tuma kafanya hivi, Tuma yuko kwa Chris, Tuma yuko kwa nani?
Mwanzo umbea wako kipenda kile unatoa umbea wa Tuma.
Tuma yuko, huu ni umbea. Na huu umbea, huu ulikuwa umbea.
Aha.
Ya na tulizungumza mengi, tulijadili mengi, lakini behind the scene hujui, kwa sababu wanakwambia nyuma ya pazia huwezi jua.
Hii ni historia ya Kihindi.
Lakini yeah, hii story sio story ya Kihindi, hii story ya Kiswahili ni ya ukweli kabisa. Kwa sababu vitu kama hivi anafanywa, hebu tuichukulia na anafanywa dada yako.
Cheki, unajua mimi nitoe ushauri mmoja. Chris, unajua umekaa na mwanamke ambaye kwanza tayari amejirekebisha.
Yes.
Yes.
Alafu ni dhahabu, pesa unajua nayo eh?
Ndiyo.
Unajua pesa inapatikana wapi? Huyu ana historia ya maisha yake katika mahusiano.
Ni kweli.
Kwa nini wasitengeneze kitu akauza?
Swa. Movie.
Movie.
Hii movie unajua wanauza, wanauza, wanauza.
Pesa nyingi unajua. Bonge la movie kwanza.
Itabidi tudili na Chris awauzie watu hii movie.
Kama unamtafuta nani Rekigosi, unamtafuta ule mshikaji ambaye anajihusisha na mapenzi sasa hivi kama Gabo vile, unauza pesa.
Yeah, movie. Movie moja tamu sana.
Ujue Smart
Movie kubwa.
Yes.
alichokiongea mke wangu Tuma, nafikiri kwamba ni swala kubwa sana ambalo mimi nilikuwa likiniumiza sana.
Ulikuwa uelewi yani.
Ya, kwa sababu mpaka nakumbuka sitokuja kusahau mbele ya DC ambaye ni presenter yupo pale
Yeah.
Ndio.
TV.
Ndio.
Yep. Yani alikaa akani please kwa kushuhudia kitu ambacho siwezi kuja kusahau, na mke wangu kila siku namwambia. Kulikuwa mwanaume fulani ambaye alikuwa anajua na yeye Tuma mke wangu.
Yeah.
Akanipiza akaniambia, Chris, hapa usifanye fujo hapa. So unajua zile kwamba anakutonya afu wewe ushuhudie tu game inaendaje.
Nini kinachoendelea? Kwamba mtu anapigwa pesa hapo.
Kweli mimi nilishuhudia hicho kitu nikawa mpole, lakini naumia.
Jamaa kampiga live.
Yaani live kabisa mtu anakaa anamshika, sio jua zile.
Anachezea chezea.
Yeah, lakini naam.
Hello Chris. Unavumilia.
Ni kweli nilivumilia na kweli mpaka leo namshukuru Mungu sasa hivi na najidai kwamba ni mke wangu, na sasa hivi natembea na bastola.
Mangumi.
Haki ya Mungu.
Unajua ukishapitia sometimes unapitia vile vikwazo vingi. Alafu nafika sehemu Moyo wako unalizika na kile ambacho kinachoendelea, kwa sababu nishapigania sana ya mapenzi. Nilikuwa napigania afike sehemu fulani, mwisho wa siku amefika. Mwisho wa siku leo bebi hawezi akafanya chochote. Heshima yake imerudi kutokana na wengi tulikuwa tunajua kwamba ni malaya tu, ni mwanamke ambaye anafanya tu imradi. Lakini kanieleza ukweli wake kwamba alifanyiwa vitendo vibaya, vitendo ambavyo kwa upande wake yeye havikumridhisha. Akahapa na kuahidi kwamba nitawatenda wanaume wote ndani ya hii dunia. Lakini mwisho wa siku kimekuwa tofauti. Baada ya Chris ndo kaja kumbadilisha Tuma, na Tuma leo hii amekuwa mume na mke na Chris.
Na wewe uliniambia kwa soon tu. Nasikia ana kibendi cha wiki moja.
Ya ile si ndio story ishakuwa hivyo. Umeona? Mimi no, ya suni kwa sababu yani hapo kiu.
Wenyewe hapo.
Asema sija mimi ujue mara nyingi waga zile kauli za chipochi za dokoza zile na kwa sielewi. Labda nikuulize wewe sasa.
Wamenena wambea.
Hapo
Mbea amejulikana.
Unatakiwa uweke wazi kwamba kibendi kina Naam bro.
Sasa Chris ye. Chris ye.
Mbea amejulikana.
Mimi niko na Smart.
Sawa.
Smart Mbea.
Mbea amejulikana.
Leo tunakuwa tunawasiliana sometimes. Kuna story umeisikia ipi?
Mbea kaonekana.
Jamaa kaolewa. Alafu kuna story nani huyu nani huyu Mkongo?
Kinde.
Kinde.
Ah, tokita Mkongo. Sema
anataka aende kwa mganga amkomeshe Chris. Mimi nikasema hayo siyataki. Lakini mazuri.
Hii nimekwambia vyote. Wewe sio umeniambia mimi, wewe ndio umeniambia mimi.
Ana wiki kibendi. Na lakini kwenye interview leo namleta. Nikasema hapa nishapata mada. Hebu tuambie kweli kweli. Kibendi ni mnasherehekea yani.
Suni.
Mapigo yale.
Unajua sasa hivi wako fungati.
Kwa sababu dada akasema
Ni kweli.
Sasa hivi wako fungati hao.
Wiki kweli kibendi.
Yep.
Mjomba kwa vizuri.
Tunategemea anko. Wewe ngoja anko tutakutaba mkubwa.
Mimi nataka awe mkwe wake.
Awe mkwe wako.
Kama kiza mtoto wa kike.
Huyu ngoja tumwangalie. Yaani muonekano kabisa mtoto wa kiume, afu kama baba yake.
Unalazimisha awe mtoto wa kiume.
Sikiza nikwambie. Sishaanza kutangaza njaa. Unajua kwa nini nakwambia atakuwa mtoto wa kiume? Atapitia kama baba yake. Alafu atapata bonge moja la kademu.
Alafu atakuwa steering.
Alafu atakuwa steering ya kuvumilia.
Mzee Chris uko vizuri.
Japokuwa nimejibu bila kutokujua maana ya kibendi.
Kibendi iko kibendi gani?
Unajua nini Smart? Unajua nini? Unajua kila kitu
Sasa huyu Chris atakajifanya muhenga.
Umeona?
Kwa sababu gani?
Ah, ndio sababu bando maliza gogo.
Nikiongea hivyo na kuwa nakosea pia kwa sababu pia mke wangu hapo namheshimu. Umeona sio vizuri.
Mama watoto. Mama watoto.
Yaani bora unielewe hivyo, ipo kama haipo.
Kwani mimi nataka nipige swali. Oh, inaweka shakula ndimu. Mimi nataka nikuulize swali.
Naam.
Najua kwa umehangaika, tunarudi tena. Umehangaika, umejifunza mambo mengi sana katika mapenzi, maisha. Na ulishe kukaa kitako labda ukakaa na Chris, ukamwambia Chris, hebu naomba tukae tutenge muda. Tuzungumze kijitu uzima. Ukamwomba samani kwanza A to Z mpaka A to Z, yani mwisho yote.
Yaani kweli nilimuomba msamaha ambao ni siku ya Jumatano ni usiku.
Jumatano usiku ambayo ulikuwa umekuja Swaiba FM kwa Kinde Makengela alikuwa amekuja kulilizi ngoma yake mchana. Ya, nilikutana naye kwenye ngazi.
Na ndio siku hiyo nilipomwambia ukweli wa maisha yangu kwamba nimeamua kufanya hivi kwa sababu 1 2 3.
Ndio.
Kwa sababu nifunguke, na nilimwambia kwamba sasa hivi niko tayari popote sehemu yoyote kusema kutoa dukuduku langu kwamba kwa nini nilikuwa nafanya wanaume hivi kwa sababu ya kitu fulani. Na nikamwambia kwa sababu ni mwanaume wa mwanzo ambao kukuambia ukweli wangu. Nadhani baada ya familia yangu hakuna ambao unafahamu ukweli. Labda naelewa kwa sababu ni watasikiza hichi kipindi ndio watafahamu kwamba mwanamke alikuwa anafanya hivi kwa sababu gani.
Sasa hivi watu wataelewa kwamba ulikuwa unafanya hivi sababu ni nini.
Lakini mama yangu anajua kwa sababu alishakuniweka chini akaniambia, mwanangu, basi Ushawaumiza wengi mwanangu, basi.
ukakuuliza tatizo ni nini?
Na mama yako ama familia baada ya kupata mtihani wa wewe labda kufanya vitendo vya kiunyama, yule kijana ambaye amefanya vile, kipi ambacho mlichukua hatua gani?
Hatua gani ilichukuliwa?
Yule kusema wangu baada ya kufanya kile kitendo ni kwa sababu alifanya ilikuwa ni mchana, baada ya kufanya kile kitendo akakimbia.
Ehe, alipokimbia akatafutwa akaekwa baba yake ndani. Kusema uongo dhambi, mimi nikaambia mimi mwenyewe kule kule ndani nikaambia hapana, mwacheni kwa sababu alionifanyia ile tukio sio yeye, ni mwanawe. Kwa hiyo nikaambia ila Mungu atamlipa kwa sababu sikufanya nilikuwa niko radhi na sikumsamehe. Hata nikifa leo basi ajue kwamba sitoweza kumsamehe.
Hautoweza kumsamehe.
Hata ashuke malaika kutoka mbinguni ananiambia nimsamehe, siwezi.
Akija kukuomba samani huwezi kumsamehe.
Siwezi kumsamehe hata siku moja.
Lakini umesema samehe mara 7 70.
No, kwa sababu na mimi nilitamani kwamba ni kweli ile, na mimi nilitamani kwamba ili nijivunie kwamba mimi msichana wangu alitoa mwanaume fulani kwa ridhaa yangu.
Kweli Mungu anasamehe. Ulikuwa mwenyewe unataka ujivunie.
Mwenyewe.
Yeah.
Na inaelekea ulikuwa mwema wewe. Lakini wanaume hawa
Yaani yule jamaa ndo akamfanya ndo abadilike. Huyo alomfanyia hivyo.
kamfanyia.
Jamaa akamfanyia.
Baada ya kumfanyia akaona bora abadilike.
Kama amekuwa amempa kisonono, amempa kaswende, amempa gonolea, magonjwa yako mengi.
Ameenda muua. Muua. Nenda muua huyo.
Hapo umempa kichocho.
Kichocho kinapatikana. Jomba, umesoma wapi biology? Kichocho kinapatikana wapi?
Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo, nikamwambia ukweli, nikaamua kumuomba msamaha, ila ili kwamba nikaambia ili niombe msamaha wa kweli, ili uamini kwamba kweli sasa hivi nimebadilika, sio tu yule ambaye unamfahamu.
Ndio. Yeah.
Nikaambia tulale. Kweli kwa bahati tukalala, huwezi kuamini, tulilala ukumbini wakati chumba kipo. Kwa zile yani yale mawazo, ila tumelala tu ukumbini.
Ile furaha na mawazo.
Asubuhi naamka naambia kweli tumelala ukumbini wakati chumba kipo. Basi tukaingia chumbani tukaoga, mimi nikampigia simu babangu, nikamkutanisha na babangu. Kweli ya
Babako mzazi.
Mzee Chris.
babangu mzazi
Unajua ananenepa sasa hivi eh?
Anaitwa mzee nani? Mzee nani anaitwa?
Sasa hivi anaitwa Saidi.
Ananenepa.
Yaani Chris akia Mungu mwili umerudi.
Si unajua alikuwa anashindia maji.
Mwili unarudi. Maji na juisi.
Juisi.
Sasa hapo unashindia maji na juisi.
Kwani juisi si maji?
Juisi ni maji lakini ina vitu ndani yake, ina matunda matunda.
Na maji pia na vitu.
Unajua kutokana na nini? Alikuwa anakula matunda, anakunywa juisi kwa sababu anajua ina vitamini.
Siku tatu mwanangu.
Siku tatu ndugu yangu.
Ni basi ni kweli kutana na baba yangu yaani mwenyewe kwanza hakuwezi kuamini. Nilimwambia Chris tunatoka hapa mimi na wewe. Kwanza nilimuuliza una kiasi gani? Akaniambia Tuma huwezi kuamini mwanaume mzima na kama 200,000 tu.
Ndani.
Nyingi.
Nikamwambia sawa sawa, hiyo 100,000 mimi nataka ufanye mahari. Hakuamini.
Ha?
Kama una kweli, nikamwambia unanioa leo hii.
Umechukua mzigo. Mambo ya mzigo hayo.
Wakati kuna watu walitoa mara 500,000, kuna wengine walitoa mara mpaka milioni, wengine walitoa hadi
Ndio. Ndio.
Ye laki.
vitu 100,000 tu.
Kwani umemtunuku?
Huwezi kuamini.
Umemaliza.
Umemaliza.
Basi nikamwambia hii inatosha. Mimi nikampigia simu babangu, baba naomba tukutane kwa sababu hii kusema wangu babangu ananipenda sana. Zaidi ya sana. Niko babangu sina baya. Basi nikakutana na babangu, akaslimishwa na babangu. Kweli kama zile pale, baba naomba mpe idhini ndugu yangu nakwenda kuolewa. Babangu alichoka. Fatuma binti Hassan ni kweli? Alisema hofi, alhamdulillah. Ama kweli Mungu ashukuriwe.
Ameshukuru kwa laki.
Sikutegemea mtoto wangu. Ni kweli. Basi katika laki hiyo hiyo babangu hakuniomba, ila nikamwambia naomba 10,000 katika laki hiyo.
Babako kachomoa 10.
La 10
Ni mimi mwenyewe kwa ridhaa yangu tu, kwa ile furaha yangu, baba nakugaia kanywe kahawa. Ile nakugaia tu kanywe kahawa mzee wangu.
kahawa. Jamaa kaoa kwa laki.
Laki.
Basi
Safi.
90,000.
90,000
90,000 mvumilivu wewe kwa
Kama Chris.
kwa 90,000.
afu wewe unaweza kwa shilingi 40,000. Yaani muonekano wako 40,000 kama inakuita hivi. Mwenzako kaoa kwa 90,000. Ndio chap. Hapo sawa sawa kina nani tunaongeza 01 pale sema ya 900,000. Tunamfichia kwake. Katika ile nani tunaongeza 01 tunasema 900,000.
900,000. Sasa Tuma.
Bye. Now.
Sasa ile 90,000. 90,000 ndio Chris ukamwambia bana mimi nataka unioe kwa hiyo hiyo laki. Ili laki tuanze.
Mimi kwa sababu yaani kwamba ni kweli yani.
Chris, uitumie?
Hiyo ya kwake.
Yaani unaweka kumbukumbu au?
Kumbukumbu la.
Yaani kumbukumbu na kuja kumwonyesha mpaka mwanae hii babako kaniolea hii.
Yaani hiyo atakuja FTC nafikiri atakuja kuila mtoto ambaye tunatarajia.
Kuna sasa wewe sema kama mtoto kuna panya.
Hapo ilipowekwa sidhani kama kuna panya.
Basi umenielewa? Basi ni kweli kufika zangu nyumbani kwanza kwa mamangu sikuongea chochote, wala nipiga magoti. Alafu nikaenda mikono kama barabarani, mtu ambaye nimetekwa kwamba nishasaliti amri kwamba basi basi basi.
Mikono juu mwendo wa mateka.
Mama, mimi nataka kuolewa. Na hapa tayari kishaslimu ni Muislamu.
Kashtuka.
Mamangu akasema Tuma, sikuamini ndoa sasa hivi wakati huu, siku ya Alhamisi hiyo.
Mama, tufanye nini kesho? Akaniambia hapa hakuna, siwezi kuamini.
Kwa kuwa umetaka kuolewa?
Akapigwa simu shehe, akatumwa mtoto halua.
Chris kichwa hicho.
Ndio.
Dakika hiyo hakuna ina, hakuna chochote, hiyo harusi kando kamatiwa.
Hapo siamini mjomba.
Kichwa hicho Chris anajua mzigo unaingia ndani.
Umeelewa?
Mambo la chinjo.
Yaani chicho chicho.
Na Tuma anavyosema mie fundi.
Hey. Mwacha tembea na bastola mwaka huu.
Basi
Si kwa fundi huo.
Bastola lazima ihusike. Yaani naona bastola hivi. Tuma twende.
mamangu pale pale akasema Tuma, yani kwanza hako dada zangu kaka zangu wote, ikiwa familia yote baba ikampokea Chris nini shangwe vipi fresh fresh, wakasema yani hapa huyu mtu kiukweli, yani hapa atukubali. Cha msingi tu leo hii jamani, kesho kitu hamna leo hii kweli.
Ndoa.
Akatafuta shehe akatuma mtoto halua, yani fast, hakuna ina hakuna nini, kapambwa hata ina sijapakwa.
We.
Ila kama siku hiyo hiyo nimepaka juzi tu.
Kwa hiyo ina umepaka juzi. Na hayo majina uliomchora chora juzi.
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 Na hizo kanga unamvalia juzi.
Juzi.
Ha.
Mume wangu uje ndani, mimi mwenyewe
Basi
Juzi.
nimekumisi.
Ha.
tena ikatafuta
Utamu unipe mie mpaka Mimi mwenyewe fundi lakini sio fundi landa.
Mimi mwenyewe fundi.
Mara si kama anatengeneza majeneza.
basi bwana, basi ni kweli kweli, akaja pale shehe akapoa pesa yake basi, and then nikaulizwa, ni kweli nikaolewa.
Jamani.
Sasa Tuma, swali la
We.
Na
kiuzushi, najua wewe umepitia mengi.
ni kweli.
Hebu wafunze wanawake ambao wanaamini kwa wanaume wengi ni wasaliti, kama kina Papo ni wa kweli, akina Tam ni wa kweli.
Yes.
Chris haujaweza kuamini vile ambavyo ulikuwa unamhangaisha, anatoa chozi.
Ni kweli,
Yes.
Unaona, yani mwisho wa siku unamdhalilisha, lakini anasema no, mimi nampenda.
ni kweli.
Anavumilia kwa ajili yako. Hebu fanya kama unatoa funzo. Wapo wanawake ambao kila siku wanalia, wanasema hakuna wanawake wanaume wa kweli. Toa funzo kidogo.
Amna, mimi ambacho nachotaka kumwambia wanawake wenzangu, hasa wasichana ambao wenye kama age zangu, ambao walionizidi au wapo kama mimi, kwanza yani tuondoe kitu kisasi, hilo la mwanzo.
Sasa.
Alafu la pili pia tujifunze kusamehe.
Good. Lakini hujasamehe wewe.
Ila mimi kwa hiyo la tatu kwamba tujaribu kumwamini mtu, ingawa kwamba si kwa asilimia zote, ila tujaribu yani kumwamini mtu, kwa sababu dunia yetu ni mitihani imeumbwa. Kama mtihani ambao ulionikuta mimi, nilisema kwamba yani sitoweza kupenda wala hatokea mtu wa kunipenda kwa tatizo langu.
Pole pole.
Ila kabla Chris kunioa nilimueleza ukweli wa tatizo langu.
Kwa hiyo naambia kwamba wanawake wazungumze ukweli.
Wazungumze ukweli, kwa sababu unajua kwanza ukweli utamweka mtu huru,
Ukweli wazungumze.
Good.
na ukweli pia utafanya kila mtu akupende, kwa sababu hata mimi najijutia, nasema laiti kama ningeongea ukweli kwa wanaume huko nyuma ambapo nilipopita,
Basi wasingekutenda
Wasingekutenda hivi
yeah, na wala nisingefikia daraja hile.
hivi Yani kweli.
Kwa hiyo ule ni usiri wangu, ila nimeamua kusema ukweli kwa Chris kwa sababu alinionyesha ukweli.
Good. Hongera wana Chris.
Nashukuru.
Chris, hongera sana kwa sababu swala ni na bei nafuu, ni kweli, ni kweli.
Ndio maana nikampa bei nafuu hata kwenye mahari.
Na Chris, toka ulipoingia katika ndoa yako, wewe kama wewe, yani ni kitu gani kikubwa ambacho ulichokuwa umemfanyia bibi?
Kiukweli mpaka sasa hivi sijamfanyia kitu kikubwa kile ambacho, kwa sababu bado nafikiria ni zawadi gani mimi nimpe.
Umpatie.
Kwa sababu ni mtu ambaye
Kwa mahari 100,000.
Ndio.
achana, yani hiyo mahari ni kusema kwamba nipewe fursa ya kukabidhiwa mke wangu.
Sasa.
Lakini sio kwamba eti ni zawadi, ila bado nafikiria ni zawadi gani nimpe, kwa sababu kila zawadi zipo na kila nafikiri zawadi zote ashapewa.
Hivi Tuma alivyokueleza siku ya alivyokuwa anakueleza siku hiyo Jumatano usiku kwamba mimi nilifanywa hili tendo na ndio maana nikawa hivi, ulijisikiaje ndani ya moyo wako?
Naam. Kiukweli mwenyewe ananifahamu kwamba kipindi anapokuwa ananiambia matatizo yake nakuwa niko kwenye hali gani. Yaani nakuwa kwanza ni mtu ambaye kama nahisi ni mimi, umeona, pia na kutokana ninavyompenda, sikupenda itokee hivyo, lakini ndio ishatokea, sina budi.
Yeah. Sasa.
Lakini niliamua kusema kwamba piga ua, kwamba nitakubali kuwa na wewe tu. Umeona.
Na kipindi kile wewe kwamba Tuma alikopo anatoka na Kinda Makengele, alikuwa anatoka na wanawake na wanaume wengine, kulikopo unamwambia kuhusu habari za wanawake kwamba mimi mwanamke fulani mwanamke fulani, ilikopo unafanya vile kwa ajili ya hasira, ulikuwa unafanya vile ulikopo una yani ndio ilikopo exactly ilikopo hivyo au ilikuwaje yani?
Yaani story yake haipo kinyume na ya kwangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nina kisasi na wanawake, japokuwa ndo hivyo.
Zinafanana.
Mimi ni mtu ambaye naongelewa, ukiniona unaweza ukaniona mpole sana, umeona, ukiniona unaweza ukasema ah, huyu haongei, hana kauli, umejua, kwa sababu wanawake pia sio wa kweli, umeona.
Ndio. Ndio. Sasa.
Lakini nilitokea kumpenda Tuma kabla hata Umeona? Matatizo alinikuta niko kwenye matatizo ambayo sitaki mwanamke kumpenda, lakini nimetokea kumpenda nani Tuma yeye mke wangu ambaye alikuwa na Kinde, ila ni baada ya kumuona tu, la sijamwekea maanani kihivyo, so lakini nilikuwa nahisi kwamba nampenda huyo mwanamke, umeona?
Yaani ulikuwa unatafakari ndani ya nafsi yako kwamba Kinde wa Makengele au mwanamke kama atataka kumchezea tu, lakini mimi nafsi yangu kwamba moyoni mwangu huyu mimi hii dhahabu kwangu hii.
Inaonyesha kuwa jamaa anamjua sana Kinde.
Yes, inaonekana
Alafu ana kitu kuwa sawa au umetendwa, lakini unamrespect sana mwanamke.
Yep.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni yani tuizungumzie au tuseme kwa ujumla wetu kwamba sasa hivi ni mume wa Tuma, tutegemee ni mazuri kutoka kwake, na pia tukimwita Baba Kijacho itabidi tumuite Baba Beat Zone kwa sababu ni mtoto wake.
Baba Kijacho.
Koja kwenye Beat Zone leo ndio inasikika.
Mimi naomba uzae mtoto wa kike.
Mimi naomba uzae mtoto wa kiume kwa sababu ili aje apate manani kama ya kwetu, kwa sababu akizaa mtoto wa kike Tamu naye sio mtu mzuri sana, kwa sababu ni mtu mzuri na hujui kutongoza.
Mimi mtu mzuri, najua kulea.
Hilo nalo swala zuri, mimi napenda hajui kutongoza, yani swala zuri sana. Lakini vipi sasa tukiachana na story nzima kuhusiana na
Sasa mama,
Yeah.
masuala haya ya mapenzi na nini, vipi uji wako katika nyimbo?
Yeah. Nyimbo na mimi nitaka niongee kwa sababu leo nimekaa kwenye, nimeingia sehemu, kuna baadhi ya watu ambao wananisupport wameniuliza vipi sasa unakuwa unatoa nyimbo afu hujatoa video.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Nikasema ni kweli, kwa sababu hii nyimbo nilikuwa na plan video muda sana. Yaani toka interview ya kwanza nafikiri nimefanyia hapa hapa Swaiba.
Ndio ndio. Ndio.
Nikaahidi kwamba haitokaa muda mrefu, lakini imekaa muda mrefu kutokana na matatizo niliokuwa nayo.
Haitokaa muda mrefu kutokana na matatizo.
Kwanza nilikuwa na stress pia kutokana na mke wangu hapa.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema kufanya video wakati sina raha, sina amani, siwezi kufanya hiyo video.
Yana video itakuwa mbaya.
Itakuwa mbaya. Kwa hiyo yani najitahidi, nikawa najitahidi mpaka nimefikia hatua hii. Na sasa hivi nina amani na furaha, yani tele kabisa, yani nimejaa. Nafikiri kwamba soon yep, na nafikiri mke wangu mwenyewe sina haja ya kuchukua video queen hapo.
Unafanya video. Video kwenu mwenyewe. Oh. Kama Diamond na Zari. Kama Diamond na Zari.
Mambo hayo, Kinde Makengere.
Anatoa machozi huko alipo. Anasikiliza sasa hivi.
Utajuju.
Yep.
Okay, ino mbaya mahojiano yote haya yanapatikana ndani ya Swaiba FM 101.9 kwenye Biza na Kijanja Bati. Utakuja kuiona katika YouTube channel yangu video anazidi Tuma alivyokuwa anatoa machozi, tumemwona ndani. Alikuwa analia lo so silimuoni, ilikuwa inaniuma sana.
Mimi mwenyewe imenitouch sana.
Imenipiga mimi kwa moyo. Mimi nipiga kwa moyo. Yaani imenichoma. Yaani imenichoma, so serious to be honest. Lakini sio mbaya kwa sababu channel yangu utaandika Smart Papo Smart Chap TV ambayo utaweza kuona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea huko ndani, kwa sababu tumekuandalia ili kuweza kujua na kuweza kufahamu kipi ambacho kilichokopo kimeendelea, kwa sababu Tuma ameweza kueleza ukweli yote na Chris Golla sasa hivi ndio amekopo mume wake kabisa kabisa, na sio kwamba wa mchezo mchezo au watu kuchezeana na kuachana, na maana ndoa imepita.
Na kashasema Chris anatembea na bastola.
Ya Chris anatembea na bastora. Sasa ili swala nalo Kinde kama anashobokea sasa.
Kwa hiyo Kinde ajipange.
Kinde sasa hivi leo alikuwa anaimba bichi kajirekodi, alikuwa na mshikaji.
Ajipange. Watu wana bastola sasa.
Ya wajipange. Hawezi tena. Hawezi tena.
Kinde anaumwa bwana.
Alafu mimi nilikuwa na ombi moja.
Kinde kakutumia message.
Yeah.
Anasema hakuelewi.
Mume wangu alikuwa yupo, ila aliporudi nikamwambia, bwana, mimi nakuomba tumfuate Kinde au mtume hata mtu mwambie sitaki, kwa sababu nikamwambia kikweli sasa hivi mimi nimeamua tu kukaa na mume wangu, na kilichobakia kwamba nataka tu nilinde tu ndoa yangu, na ninachosema kwamba ni sihitaji mwanaume yoyote, kama labda
Kweli umebadilika. Mimi nakuheshimu wewe zaidi yako.
Zaidi ya Chris.
wananisikia, sihitaji mwanaume yoyote kwa sababu za kusema kwamba Chris ni mwanaume pekee ambaye aliweza kuvunja kisasi changu.
Chris ndio mwanaume kakidiliti.
Kakidiliti.
Sasa ngoja tuongee na Kinde, anatusikia.
Anatusikia.
Wacha tumpigie simu.
Mpigie simu. Tumsikie hapa.
Tunampigia simu kwa sababu tunashika simu. Acha tumpigie simu kwa sababu sisi tuna uwezo wa kumpigia simu Kinde na tunamwambia kwa sababu tunamchana, kwa sababu mwanamke kashasema anasumbua.
Tunamchana. Anasumbua sumbua.
Kama hajasikia kama kuna ndoa imepita, umuelewi nini?
Humuelewi nini?
We nani?
Nini? We nani? Na mume na bastola.
Mume ana bastola. Hili nalo tatizo.
Anasema alikuwa haamini kama nimeolewa.
Alikuwa anafikiri wanaume wote hawezi kuoa.
Najua wanaume wote hawajui kuoa.
Wewe tumia kitambaa hicho hicho, utafikiri unafanya kazi wapi?
Simu yake inakata. Bahati.
Wao wanatumia vitambaa kata hata wanatumia bastola.
Yaani leo ingekopo mvua ya mawe humu ndani.
Mpigie tena simu.
Inakata.
Mpigie tena.
Kazima simu, tumekasikia tunamzungumzia, kakata simu, kazima simu. Ngoja. Taka Kinde wewe, Kinde mambo yako unayofanya sio.
Wewe mtu unajua kaolewa.
Wewe unajua mtu kaolewa, kazima simu.
Chris, Tuchukulie kwa mfano kama Kinde anakupigia simu, anasema mimi nataka nimsalimie nani?
Yes bro.
Tuma.
Tuma. Kipi cha kwanza ambacho unakifikiria?
Hii mitusi inashuka kama mvua naiona.
Hapana. Unajua Kinde mimi siwezi nikamtukana japokuwa yeye alinitukana sana kwa sababu mpaka kunifikia hatua ya kunifananisha. Umeona, ina maana tayari mimi kanishushia heshima na mimi sijawahi kumshushia heshima. Umeona? Kwa hiyo nafikiri kwamba majibu yangu yatakuwa ni ukimya wangu kwake yeye.
Mimi nataka nikuulize swali la kiuzushi.
Naam.
Bro, unaitwa Chris au sio?
Yeah.
Unafanya mziki.
Yeah.
Hebu niambie wewe na Kinde nani mkali? Ongea ukweli.
Mimi najikubali, afu pia nachokifanya mimi Kinde hawezi kufanya.
Ha?
Yep.
Vipi?
Yaani najikubali mwenyewe. Afu nachokifanya mimi Kinde hawezi kukifanya.
Anachokifanya Chris.
Una asilimia ngapi ambazo zinakufanya kwa ili awe nazo yule Kinde ndipo anaweza kukupata wewe?
Halo Kinde.
Halo.
Niambie Kinde na makengele yake, niambie ndugu yangu, mishe vipi?
Kama kawa.
Mishe pande zipi sasa baba?
Sasa hivi tupo nyumbani hapa na tupo kitandani nimelala.
Umelala sasa mwana mwenyewe nimelala. Najinyoosha na mimi mwenyewe najinyoosha kila mwana ndugu yangu.
Uko wapi?
Niko zangu magetoni sasa nimetula, si unajua?
Uko
Niko homeboy ila nime nani? Tuma alikuwa analalamika kinoma, anasema kwamba wewe sijui unampigia piga unamtumia tumia message sijui unamwambia sijui nini. Sasa inakuwaje mwanangu? Jamaa sikashaoa hata.
Nani?
Tuma unamtumia tumia message sijui anasema. Maana nilimcheki hivi one time.
Tuma yupi?
Tuma yule msichana yule Chris alomuoa sasa hivi yule uko demo wako wewe.
Sasa siwezi kumtumia Tuma SMS kwa sababu hajui kusoma. Sasa nitumie SMS vipi?
Hey.
Hajui kusoma, Tuma hawezi kusoma message.
Na inajulikana sasa, unauliza tena. Sasa nimtumie SMS vipi Tuma wakati na yaani hajui kusoma, sasa nimtumie SMS vipi? Nikitaka kuongea naye labda apige simu yeye au nimpigie, na siku hizi simpigie simu. Sasa
Lakini sasa anasema umetuma message pia napo kwenye simu yake Tuma ukaambia
na siwezi kutuma SMS kwa Tuma hiyo, kwamba mimi najua kama Tuma hajui kusoma, utafahamu. Siwezi kumtumia SMS Tuma, labda tuongee kwenye simu akinipigiaga yeye.
Message yako nisikize sasa tu nani ndugu yangu, sawa? Message yako umetuma tarehe 24 mwezi wa pili 2018, muda ulikuwepo ni saa 8.
SMS niliyomtumia ilikuwa ni juzi, kwamba na nilijua Chris nitaisoma.
Sikia sasa, subiri, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa pili 2018, muda wa saa 8 na dakika 42 na sekunde 50. Sawa, umetuma SMS kwa Tuma na hiyo SMS inasema hivi: ongea vizuri wewe. Umesema ongea vizuri ueleweke Tuma. Je, Tuma wewe?
Sio kweli, sio SMS yangu hiyo,
So wewe? So yako wewe? Ipi?
sio mimi
Kweli? Serious?
kweli.
Sasa mbona unamtumia tu
Siwezi sikiliza Simati, siwezi kumtumia Tuma SMS hata siku moja nikionana naye muulize, siwezi kumtumia Tuma SMS siku moja kwa sababu Tuma hajui kusoma, utafahamu, hajui kusoma.
Uwezi Sasa hujui kusoma, hawezi kusoma vipi na kati mtu anatumia message?
Kutokana na lugha.
Bata hii simu naiona button zote zimekufa na ndio mtu anaandika message. Hapo umeandika sikuelewi.
Nakwambia mimi nilituma SMS kwamba aje kuchukua nguo zake, kwa sababu ameacha nguo zake nyumbani kwangu.
Ndugu yangu.
Nikajua Chris atasoma SMS, nikajua Chris atasoma SMS amwambie kwamba Kinde amesema ukachukue nguo zako ambazo ziko kwa nguo zako ambazo ziko kwa Kinde.
Kwa hiyo nguo zake ameziacha hajachukue. Lakini kwa sasa hivi unajua kama Chris amemuoa Tuma.
Nimesikia tu lakini sijui.
Ulisikia tu, lakini picha zilizagaa mitandaoni pia na barua pia nao zilikuwepo. Picha zote za vinani zote zilikuwepo.
Hadithi inatengeneza hiyo, nimesikia tu lakini sijui.
Imetengenezwa ndugu yangu, ndoa kabisa. Sisi tumehusika pale, tumekula maubwabwa na kila kitu Kinde, na maisha yakaenda.
Sawa.
Sasa hivi jamaa anasema hivi, je, jamaa anaomba yani yale mawasiliano yalikuwepo zamani, yani usimtumie tumie message kwa sababu ile inakuwa sio poa, utaharibu ndoa ya watu.
Sasa huyu siwezi kumtumia SMS, sikiliza, mimi siwezi kumtumia SMS Tuma na sijawahi
Kinde ngoja Kinde. Kinde namba hii, ngoja Kinde. Hii namba nilokupigia mimi ndio namba nilokupo hapa, namba hii hapa unataka tuhitaji kwenye radio watu waweze kukupigia. So poa, sina ruksa ya kukutumia. Lakini hii ni namba yako. Kinde nimepiga hapa na hii namba ilikopo ni ya kwako. Namba hii nimepewa simu hii. Kinde akia nani namba hii hapo umetuma message saa 2 na dakika saa 8 na dakika 43 na sekunde 5. Message ya pili hiyo. Kinde. Sina mimi niko nyumbani.
Sasa sikiliza, mimi nitakufuata baadaye, lakini sikwambie ukweli, mimi sijawahi kumtumia Tuma SMS siku yoyote hata siku moja.
Okay, poa. Sikia. Kinde. Ameacha nguo kwake lakini. Sasa mimi unajua nini? Mpaka amenitag ananiambia bwana sio poa kwa sababu Christian hapendi design kama hiyo. Nikamwambia okay fine, nini mbaya. Kwa kweli ndugu yangu mshikaji, tutafanya kitu ambacho kilichokuwepo, tutaongea naye. Umeona? Wewe Kinde ni mwanangu. Sasa kitu ambacho kilichokuwepo, kama kuna nguo zimebaki, yani kinachoonekana anasema jamaa, wewe kama vipi choma tu hizo nguo kwa sababu isiwe kesi. Unapokuwa unamtumia message asije kama mengine.
Ni hivi. Kwa sababu kwa mtuma mwenyewe nilimtumia SMS akanipigia. Unafahamu?
Ndio.
Nimwambia kwamba kuna nguo zako ziko nyumbani kwangu. Utakuja kuchukua. Juzi tena haijapita siku mbili.
Ndio.
Akaniambia okay, nitamtuma Chris Kuchukua.
aje achukue.
Nikamwambia Lakini Chris aje kuchukua kwa alikuwa anaomba kulala kwa sababu Chris kuna sehemu alikuwa anaomba kulala.
Aje kusoma.
Akikosaga sehemu ya kulala anaomba sehemu fulani kulala.
Ndio.
Nitaenda kuchukua nguo kwa Fei na anamjua. Unafahamu? Nguo zake nimeenda kuacha kwa Fei na sasa hivi zipo kwa Fei. Nikamwambia utamwambia mume wako akachukue nguo kwa pale.
Sasa Kumbe kwa hiyo kumbe sasa hivi unajua kwamba ni mume wake. Sasa kilichokuwepo jamaa anasema ile masuala ya kupigana pigana simu hapendi. Sasa nikasema mimi kwa kweli ni ndugu yangu, sina kwa kukupeleka. Nikasema nitakuvutia waya, nitakuvutia uzi, tutaongea. Umeona kama hivi. Kwa hiyo mambo haya bwana tuachane nayo kwa sababu si ngoma yako mimi naigonga vizuri. Mimi nitafanyaje yani ndugu yangu?
Siwezi kumpigia, sikiliza. Siwezi kumpigia Tuma simu. Kumpigia Tuma simu.
Okay basi.
Siwezi kumtumia SMS, labda apige yeye. Siwezi kumweka vocha zangu kwa sababu ya kumpigia Tuma. Huyu Mungu anajua.
Basi poa ndugu yangu, haina mbaya, acha nikuache usiku mwema. Mimi mwenyewe nataka niingie sasa hivi nilale.
Poa, mimi na mambo mengi ya kufanya na nataka nishuti video yangu kesho, nimalizie video yangu.
Na video yako vipi? Na video yako vipi? Kwa sababu dai bwana, afu nimezungumzia sana ile ngoma yako, inabidi sasa nijue na hii kuhusiana na video.
Tushatupia YouTube iko kwenye ma TV zote zote Zanzibar. Na Mungu atusaidie tunaenda da kumalizia da. Lakini kuna video nyingi tunashoot, tunaanza kesho Kendo.
Unajua hapo mimi ndio ninapokukubali. Yaani mimi ninapokukubali wewe ni hapo kwa sababu ninapokukubali wewe, yani wewe ndugu yangu wewe, yani maendeleo ya muziki. Kweli ndio maana
Sitaki kuongea sana kwa sababu vitu vingine vya utoto utoto, yani utoto mimi nataka kufanya kazi. Kesho tunaenda kushoot video yangu, nataka nilale mapema na mtu vizuri,
Kinde pale pale mlipokuwa mnaimba na mshikaji pale bichi gani ile?
Ilikuwa Paje pale, ilikuwa Paje, tulikuwa tunafanya mazoezi, tunaomi.
Paje. Dai bana. Hata mwanangu hata kunishtua mwanangu mimi na out kama hizo lazima ndio najua wewe.
Wewe tu suko wewe jirani yangu nitakuwa nakushtua tu kwa tunaenda.
Ya hilo ndio swala zuri. Sasa masuala mengine tuyaache. Sasa hivi tuangalie masuala kwenda Paje, kwenda kufanya nani? Tukafanya video.
Sikiliza.
Oya.
Kazi yangu hiyo.
Kazi yako?
Lakini naomba watu waelewe kwamba ukienda kesho waambie watu kuna kazi nyingine inakuja ambayo inaitwa, sasa kutaja jina. Mara unatangaza.
Amna, no, niko zangu mboi sasa nimelala. Mimi si nimelala mboi.
Tofauti na ukweli. Labda unaweza kurekodi unapeleka.
Si rekodi bwana, tarekodije bwana.
Sasa video inaitwa so video inaitwa nini? Yaani nyimbo inaitwa kitu fulani alafu baadaye tutaongea kesho basi.
Poa, haina mbaya, nitakucheki basi.
Poa.
Poa, siku mwema bwana.
Poa, asante.
Okay. Nani? Hapa ni chachua. Chachua. Mimi nimemchachua live. Mbeo. Ila unajua watu ambao wanapewa tuzo. Kama ulivyokuwa wewe mbea wewe. Ungekuwa na tuzo sasa hivi hapa.
Kuna kitu Kinde kazungumza hapo ambacho sijakipenda kwa sababu Kinde anaonekana ni mtu ambaye kwanza kapani.
Mshamba.
Alafu kitu cha pili kuniambia kwamba sina pa kulala.
No, yani hii
unaona ni mtu ambaye bado anaonekana kwamba bado ana kisasi na mimi.
No, yani iko vipi kwamba Naweza akasema kwamba hajakubaliana na matukio na tukio.
Anaumia.
Ataanzaje yeye afu uje uchukue jiko? Na hii unajua kwenye lazima tutafute, unaambia wanasema alikuwa anajua mimi na rekodi. Sawa eh? Na hiki kama kurekodi lazima nitaruka nayo kwenye radio kesho. Smart atasikiliza na watu wataisikia kwamba jamaa ana hapa kulala. Lakini kwa Chris ninavyokufahamu, mimi mara kwanza nakutana na wewe tulikopo tuko na kaka meneja pale siku ile Omboi pale.
Yeah. Fei Fei.
Ya, tulikutana pale tukazungumza mawili matatu, then ukaniambia bwana Smart nahitaji interview kwa ngoma yangu, nikamwambia njoo nyumbani, ukanifuata Homeboy na ukanionyesha hapa ndo nyumbani na magetoni ndo pale.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa nimeshangaa kidogo kuongea hivyo Kinde. Kinde mimi ndugu ya huyu ndugu yetu Chris namfahamu.
Ndio, ndio.
Kozinia tunaishi na pale Mkunazi wa kwanza, nikivuka barabara uwanjani tukifika pale ni Homeboy. So vizuri kwamba kumchafulia msanii mwenzako kidizanio.
Ndio. Ndio.
Na Tuma akaeleza ukweli mpaka nimetaja muda saa 8 na dakika 40 na sekunde 50 na sekunde 5 katuma message.
Na pia ni kweli message ikatumwa kweli.
Ya message nimeziona.
Na message alianza kuisoma mke wangu, akaja akanipa malalamishi.
Alafu anasema hawezi kusoma.
Sasa
Na swala la nguo mimi nimemjibu mke wangu nikamwambia hizo nguo kwanza hazina maana.
Zichomwe.
Na mimi aweza akaniambia kwamba mtume mume wako aje achukue nguo.
dharau hizo.
Dharau.
Mimi nikamjibu mke wangu nikamwambia usitake mimi nimjibu. Umeona? Ila mimi ninachokuomba wewe kama mke wangu na kama kweli unaniheshimu, basi hizo nguo achana nazo.
Ndio. Achana nazo. Yes.
Hata akizipeleka kwa Fei kwanza ni dharau pia.
Dharau ndio.
Kwa sababu nguo umeenda kuziacha kwa Kei na iweje leo ukazichukue kwa Fei?
Ndio. Azipeleka kwa Fei. Yeah.
Umeona? Ni mtu ambaye kwanza kapaniki. Mimi niseme kwamba bro Kinde, yani atulize, fanya kazi.
Mshamba.
Umeona? Afu pia ushamba aache. Sababu pia unaweza kuwa unakujiita star kumbe hujui maana ya ustar.
Yeah.
Umeona? Ustar huji hivyo. Umeona? Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumza mengi.
Yani kweli.
Mimi namheshimu kama msanii mwenzangu, tunaweza tukakutana popote pale.
Serious. Ndio.
Yeye anafanya band, mimi nafanya band.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sitaki tuingiziane masuala mengine tofauti. Mimi nimefanya hivi kwa sababu ya mapenzi na kweli tumekutana ki mapenzi mimi naye mpaka imefikia hatua tunazungumza vitu kama hivi. Mimi niseme kwamba Kinde akae mbali kwanza na mke wangu. Yeah.
Okay. Aina mbaya mtanga nguvu ambao natusikilizia kupitia 102.9 Swahili FM. Tulikuwa na exclusive interview kubwa sana cause ilikuwa imetrend sana hapa nyumbani Zanzibar, na wengi walikuwa wanataka kujua na wengi walikuwa wanataka kufahamu ni kitu gani ambacho kitakachoendelea kati ya watu wawili, lakini mwisho siku wameingia kwenye suala la ndoa na sasa hivi mume na mke ambao wanapendana kwa dhati, na nadhani ikithibitisha tumeweza kukisikia hapa hapa kutoka ndani ya Swahili FM Radio ambayo inakutangazia kutoka mwini mjini Zanzibar. Sio kilichokuwepo kwamba Chris Golla amesema atakuja na ujio mpya, na tumemsikia Kinde Makengele akizungumza kwa sababu Tuma ameleta maneno kwamba amezungumza kwamba Kinde Makengele anakuwa anamtumia message apendi, na kitu ambacho kilichokuwepo Kinde abadilike, kwa sababu tumeshaongea naye ndugu yetu, tunakuwa kumpeleka, tumezungumza naye kuhusiana na misha nzima ambazo anazokuwa anazifanya. Sio poa, mtu ameshaingia katika marriage ambayo huwa na haki zote, huyu ni mke wake, unapokuwa mtumia message anaweza akachukua sheria yoyote, kwa sababu sheria zipo na ataweza kufanya jambo ambalo ni kubwa zaidi, mwisho wa siku ikaja ikampelekea mtu kubaya. Chris, jambo la kumwisho kumalizia kwa upande wako kwenye nyimbo zako zote kwa ujumla na kila kitu ambacho unaweza kupo nacho, na Tuma naye tutamsikia ya kwake kwa mara ya mwisho atakayoweza kutuambia, tunataka tusikie maneno yako ya mwisho kwa upande wako.
Maneno yangu ya mwisho kwanza nishukuru kwa watu ambao wananisapoti, hasa mama yake mzazi, mama Kituma, mpaka kanifika mimi hatua nafikia hapa nazungumza kwa amani, kwa furaha.
Yes. Yes. Ndio.
Nafikiri ni yeye ndo kanipa nguvu.
Yeah, ni kweli.
Pia sitoshindwa kumshukuru mke wangu naye.
Ndio.
Na shukrani zake tu yani.
Hebu mchumo.
Mchomo, mchomo tena.
Mchumo.
Mchomo, mchomo tena.
Umeona? Pia nikushukuru na wewe brother Smart na bro hapa.
Yes. Yes.
Yep. Niseme kwamba nashukuru, na kuhusu kazi zangu mimi nafikiri kwa sasa hivi niko free, niko na amani, nafikiri kazi zangu zinakuja, hasa ni video ndio inakuja
Yes. Ndio.
Haulali tena na njaa.
pia na audio. Siwezi kulala njaa, nitalalaje njaa wakati nina mke ndani?
Anyi tena nani ubuyu nini
Umeona? Kwa hiyo nafikiri mambo mazuri yanakuja na ni baada ya wiki mbili tu.
hataki yanakuja. Itakuwa kazi tayari.
Yep.
Okay, mama mwenyewe Tuma. Feti mwenye Fatuma eh?
Yeah, Fatma.
Kirefu chake Fatuma, ila Tuma Fatuma. Chuma. Ya kwako ya kumalizia, muda mmoja umetutupa mkono kinoma noma.
Mimi ambacho nataka kusema kwanza, nashukuru sana familia yangu kwa kuweza kunivumilia kwa kipindi chote, kwa sababu nilitia aibu sana familia yangu, lakini hawakuchoka, wakanibeba, wakanistahimilia, wala hawakunikasirikia nikajua, ingawa kama nilikuwa nakosea.
Yes. Ndio. Ndio. Sasa.
Kwa hiyo nashukuru kwamba kwa kunivumilia kwa kipindi chote hicho.
Ndio.
Na jambo jingine ambalo tunaweza kusema kwamba namwomba Mungu anijalie, yani ndo Saidi ama jina nyingine ni Chris. Nimemtoa kwenye Chris nikamleta kwenye Saidi.
Nimemtia kwenye Saidi. Ndio.
Kwamba namshukuru sana kwamba kwa kuweza kunivumilia matatizo yangu, shida zangu, vikwazo, mateso ambayo nilompa.
Ndio.
Cha kusema mwisho kwamba naahidi mbele ya Mungu na nyinyi mkiwa mashahidi, sitoweza kumwacha mume wangu.
Ndio. Sasa.
Nitastahamili kwa shida na raha.
Ndio.
Hata nikila dagaa nitakuwa siri yangu.
Ndio.
Hata nikilala njaa nitamfichia aibu mume wangu.
Sawa sawa. Ndio.
Hata nikilala chini nitaridhika kwa sababu nampenda na upendo wa dhati.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Mchumu.
Saidi mume wangu, nakupenda na
Naam, mke wangu.
Mchumu.
nakuahidi sitokuacha.
Mbona ingilia mapenzi? Wewe mwenyewe Tuma mwenyewe kasema kwamba mtundu Tuma mtundu, wewe unaingilia mambo yao.
Hapa anajifanya anaongea mimi nampenda.
Mume wangu.
Mie hivi.
Wewe unataka au mchumu.
Nataka nichumu.
Uchumu wewe mchumu nani?
Amchumu yeye.
Ah, okay. Haya, wachumuane.
Wewe ndio hivyo tu.
Chumuaneni eh?
Fanya mwa.
Chumuaneni we.
Kweli kweli mnapendana?
Chumuaneni we.
Ya, tunapendana.
Twende, nataka nisikie mabusu.
Ambao tuna hadi tushaanza kufanana.
Chumuaneni we. Kweli washaanza kufanana.
Fanana. Kwa hiyo Chris kafanana na Tuma.
Yes, wamefanana. Mapacha, wao ni mwili mmoja, Mungu anaunganisha.
Smart anakutukana Smart.
No,
Ni kweli mimi nimefanana na mke wangu.
Bojo, bojo, bojo. Bra, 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 bra.
Ila kasoro jinsia.
Sasa ya. Ile jamaa alishamaanisha kitu kingine. Yaani nalielewa. Mimi namfahamu.
Sasa kufanana siku nzuri.
Wamefanana, lakini wamefanana vitu vingine. Yaani wamefanana tu macho na pua na mdomo na sauti, lakini sio vitu vingine.
Sauti nini?
Jinsia yake huyo hapa kifuani kwake kuko flati, huyo hapa kumeenda mbele. Na huko pia napo kuna mwendo kasi, lakini huko kuna mwendo wa mtelezo. Hivyo yani. Halo. Okay, tunashukuru sana uwepo wa ujio wenu katika Swaiba FM kwenye Big Zone Kijanja. Tunashukuru kupata wito wetu na kuweza kuja, tunafurahi sana zaidi sana. Tuseme shukrani za dhati ziende kwenu na shukrani za dhati ziende kwa wazazi, kwa sababu mpaka swala ambalo mliliamua ni sio dogo, ni kubwa sana, ni wachache ambao wanaweza kufanya kuingia katika masuala ya ndoa, lakini nyie mmeweza kuingia. Tunaomba baraka zote ziweze kuwashukia, muweze kufikia malengo yenu na kuweza kuwapata watoto mapacha wanne umesema au mapacha watatu?
Mapacha wawili wawili tu.
Mapacha wawili wawili, afu wa kike na wa kiume ili waweze kuendana.
12 hiyo.
Ukajumlisha na kazidisha. Sawa, hakuna shaka design kama hapa. Ni muda umetutupa mkono kino maana umetuchukua muda wa watu, kwa sababu ni muda ambao unakuja usiku wa kesha na Swaiba. So kilichokuwepo kwa bando sisi hatuna la ziada. Niite Smart Pop la lile kama kaka da. Inakubali poa zaidi, tukakutana siku ya kesho na muda na wakati kama leo ambao pindi ilikuwa limeanza pindi pendwa la Big Zana Kijanja, tulikopo tuna Chris Gora pamoja na Mama Tuma ambaye ni mpenzi wake, ni mke wake kwa sasa hivi. Niite Smart Pop la lile, tukutane siku ya kesho. Naweza kusema da bana, mimi nimefurahi sana kumuona Tuma na Chris wako pamoja kidesign kama hapa.
Hata mimi pia nimefurahi sana. Cha msingi ambacho mimi naweza kumalizia ama kuongea tu kwa mafupi juu yenu. Kwanza utambue Chris, thamani ya mwanamme ni mwanamke, na Tuma utambue kuwa thamani ya mwanamme nini? Ya mwanamke ni mwanaume.
Thamani ya mwanamke ni mwanaume.
Sawa? Cha msingi unajua katika mapenzi kuna mambo mengi sana yanaweza kutokea kama hivi vikwazo. Umemsikiliza kama nani Kinda Makengele anavyozungumza. Kwa kama hautoweza kuwa mvumilivu, unaweza kuja kumuona mkeo mbaya, hafai.
Ya kweli.
Kwa hiyo cha msingi unatakiwa umeingia katika ndoa, jitahidi sana kuisoma ndoa ili upate kukaa na mkeo kwa utulivu, kwa sababu unajua baraka Mwenyezi Mungu anaitoa. Ukiishi vizuri na mkeo, baraka na mambo mengine mengi sana anaweza kufunguka. Cha msingi kaa na mkeo na wewe Tuma umpende. So tena unakuja kurudia tena yale yale.
Tatuahidi hapa.
Sio kumfuata nani sema mimi hatutaki hayo.
Hatutaki.
Tunataka vitoto hapa.
Sasa
Tukutane tena kesho.
Kesho. Asante sana. Mzigo wa mwisho ambao tunamalizana nao sio mwingine bali ni Chris Gora anakuambia sirukiruki. Asante. I see your face, my baby boo. Aga, aga. Naona raha. Naona raha. Naona raha. Kuna pachara.
Kama sembe na dona.